Ambayo binadamu waliwahi kuyajutia ni pale walipoingia kwenye historia ya kuwatesa ama kuwahangaisha watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Huu ni wimbo wa milele. Mwenye haki akiumizwa, huu ni wimbo mkubwa sana. Mwenye haki akiteswa, huu ni wimbo wa milele. Wimbo huu wa milele, huu ni wimbo mkubwa sana. Kisa cha Nabothi kuuawa na mfalme ilikuwa hivi. Mfalme Ahabu kamwambia Nabothi, nipe shamba lako. Nabothi akajibu, we mfalme, hapana, siwezi kukupa shamba hili, ni shamba la urithi. Ndipo mfalme akatoka ameghadhibika. Yezebeli mkewe kamuuliza, e mfalme, mbona huna raha? Kuna nini? Ahabu akaeleza yote aliyojibiwa na Nabothi. Yezebeli kwa moyo wa hila akamuua Nabothi, akisema amemtukana Mungu pamoja na mfalme. Neno la Bwana likamjia Eliya kusema, nenda kamwambia Ahabu, mahali mbwa wamelamba damu ya Nabothi, ndipo mahali hapo watalamba damu yako. Haijalishi ni mfalme, watalamba damu yako. Haijalishi una cheo, watalamba damu yako. Haijalishi ni katili kiasi gani, damu yako. Haijalishi una roho mbaya, watalamba damu yako. Watalamba damu yako. Watalamba damu yako. Sawa na yale uliyoyatenda, watalamba damu yako.